Nyie nini nini nini?
Tunabishana nini mimi naye?
Watu wazima asubuhi asubuhi makelele jamani.
Wewe ongea na dada yako huyu. Yaani mimi hapa kumwekea mwanangu mandazi wewe na mume utuma sasa tena baba wawili.
Siwa.
Nini?
Mandazi yote unapeleka wapi?
Alafu na wewe jishikilie, umesikia wewe? Tena jishikilie. Kwanza vua hiyo dira ya mwanangu. Umetoka jela na vile vyako vimechakaa viwili ueleweki. Umechakaa. Samahani, usivae nguo za mwanangu. Ukamletea ukurutu wa jela na manuksi yako. Sitaki.
We kwenda wewe, toka hapa. Kuna mtu mwenye nuksi mundani zaidi yako wewe? We mjinga nini wewe?
Huyu ana roho mbaya, huyu mtoto ana roho mbaya. Mimi kila siku nasema, we nitamwambia Chiku akupeleke kwanza Mirembe ukatibiwe.
Ajipeleke kwanza yeye hospitali akatibiwe kichaa chake cha mtoa.
Nani huyo? Christian Bella nani?
Inaita balaa.
Kuna simu hapo.
Inaita balaa.
Ipo huko chumbani?
Mwenye tie ndege.
Ipige chini. Ibonde.
Anakupa nani samani wako?
Hapa shoti ya binti Msubi pamoja na Siwa.
Nani? Unasikia? Nani? Nani? Kaa vile vile.
Ah, twende emu Amina sasa. Nataka tumpe position yake kama anachukua mandazi na inakaa hivi. Akukaa hivi.
Eh?
Ah, ulichukua mandazi ukaaje?
Ulichuchumaa.
Alikuwa hivyo.
Ulichuchumaa, ulichuchumaa.
Eh, alikuwa hivyo hivyo alikuja juu.
Director, kuja direct.
Eh.
Eh, hapo.
Eh, chuchumaa hivi.
Toka hapo nakuona.
Nataka nirekebishe mara moja.
Vile vivuli nimesema naviona wewe. Hadi unaona kama nakusikia Hamna. Ah, nilijua ni wakina Ivan.
Chini hapo.
Hapa.
Hey. Sasa vipi mtoto amesemaje? Jamani mimi mwenzenu miguu ningewapeleka tu hospitali.
Siwa na mwenzako Mashavu. Siwezi kuvumilia mimi. Eh? Siwezi kuvumilia utovu wa nidhamu. Kama mmechoka kukaa hapa, haya, mnaweza kuondoka.
Baba, hivi kwa nini unaingia chumba cha watoto wako wa kike bila kupiga hodi baba yangu?
Ebo?
Hivi ukitukuta tuko vibaya au ndo hatujavaa nguo na sisi wengine wa kunyanyuliwa kaa nguo imekaa upande?
We, nyamaza.
Eh?
Kaa kimya.
Sasa nyamazeni, kwani ameongea uongo hapo? Baba wewe umerogwa. Yaani unataka tafuta wanawake, unatafuta wachawi unawaleta ndani na kichwa umeta ndani nafikiri.
Ana kazi.
Kafuata tu ulisi basi. Hamna cha zaidi.
Urithi au uchumi. Nini hasa cha kurithi hapa? Kuna kitu gani ambacho anaweza karithi?
Sio hivyo babu.
Au kuchuma, atachuma kitu gani hapa nyumbani kwangu?
Uchuma unampa shida baba, sio ulizi kuchuma.
Eh, baba wewe kaja kuchuma hapa.
Ndio maana nimeweka zote.
Ndio maana umempa shida yani.
Kweli kweli lakini.
Nimeanzia kwako.
Ngoja niingizie kwangu tena. Baba wewe umerogwa. Yaani umerogwa kabisa wazi kabisa kabisa wewe umerogwa. Baba wenzako na wanawake wewe unatafuta mwanga unamweka ndani. Yule si mwanga jetilia na luka kabisa yule. Sasa yule hapa amekuja kufuata kuchuma. Kama ulikuwa hujui kumaliza achume vyake.
Kuchuma.
We baba vipi? Eh? Mashavu. Mbona mwanaume wako sasa hajaondoka jamani?
Muulize mwenyewe.
Yaani mpaka saizi uko kwenye chumba chako zako kiti mtekeo umekaa tu umejiachia. Vipi uone aibu? Eh? Umeoa? Au usimtolee macho. Kwa hiyo unajisikia raha kuangalia Yomi utajiri wako zako na lingine hapo. Unaona raha mwenyewe. Kwa kabila gani wewe? Anaenda.
Lakini mama, mimi ndo kwanza nafika.
Ndio kwanza unafika. Hata mtu angebandika njugu mange kwa imeiva, wewe unakwenda kwanza unafika. Asha kuna ugeni kwa nje. Baba kwa heri. Fanya uende.
Nimeleta pesa ya sabuni ya leo.
Hey, 5,000. Eh? Kuna maisha 5,000 sasa hivi. 5,000 si mkaa tu jamani. Mtu atakuwa kweli kwa ndondolo za shilingi 5,000 kweli? Au atakuwa kwa miujiza mtoto? No.
Sawa mama, siku njema.
Ah, naye pia siku yako njema. Kwa kutoa 5,000 kweli. Eh. Mashavu. Haya kweli. Eh?
Sasa mimi nahusikaje hapa?
Unahusikaje Yesu ndio ulomleta? Ina maana mtu anaweza kukutongoza hujui kabisa kwa leo 200 shilingi 3,000 1,000 hujui dalili zake. Kadhaa kabisa 5,000. Dalili inaanzia toka mwanzo. Kwanza hela ninachukua.
Haya, umechukua ujue na ulinzi.
Nenda nayo. Kwamba sina dau la 5,000.
Ah, basi mama nataka hela yangu.
Sina dau la niache Masha.
Ah, mama mimi nataka hela yangu sitaki.
Sina dau la 5,000 hela nachukua. Hii 5,000 hainitoshi, aongeze.
Ah, basi nipe hela yangu.
Kuhusu nini sasa?
Basi
Dau langu nalijua. Dau langu nalijua. Yaani wewe mtoto wangu dau langu nalijua.
Wewe kitimtekewa. Sini nyingine yote kitimtekewa.
Kitimtekewa naitwa.
Wewe usingeeshe.
Tulomrudie babako pia.
Wanajiblandi hao.
Uliposhika tu picha. Umeona kwa mfano kama nilivyocheka. Yaani nimecheka real kwa sababu ile kaongea kitu ambacho kiko nje ya picha. Lakini pale kwenye picha pale tuongee, yani tuchangamke. Yani tuchangamke. Yaani tuchangamke. Yes, mnapendana, yani changamkeni, yani enjoy, fanyeni nini, fanyeni. Yani kila mtu kile yani enjoy kwa sababu hizi ni picha, haziko kwenye script. Script ni chengine. Hizi ni picha. Kwa hapa enjoy, tunacheka, tunafanya sawa. Hapa mlikuwa mmekaa tu hivi mmekaa sawa. Hapo ongea na mke wako, sawa. Mnapendana mpendani?
Ah, huyo anipende mimi.
Hakupendi.
Yaani unajua
Lazimisha mapenzi, yani kile unachokifanya. Chukua hata vitumbua vitatu mlishe akataa, yani zile mnataka zile ni mipishano mipishano. Mchezo. Unaingia, sawa, kwenye familia, si ndio? Unaongea na anayekupenda. Mama, cheka na huyu. Cheka na huyu. Sawa, cheka na huyu. Bro. Fume, yani kama unamuignore, yani Yani unajua vile.
Wewe ni mjeuri. Msikilizi na ni kipenzi cha mama. Anakupa backup kubwa sana. Baba hata unaharibu kaka zako hawapendi.
Hata ukae kwenye mti
Naona bora tu nisogee huku ili nisilale.
Hata ukaeje usingizi ni usingizi. Hata ukae kwenye mti mashavu ajiongopea, usingizi ni usingizi tu.
Mara bora nimekaa hapo kitandani naenda hivi.
Hamna. Fanya vile unafanyaga mazoezi yako ile wa wa wa.
Usingizi haukuji.
Mbona ulalamiki tena?
Kama ni hiyo tutoe.
Watu muhimu sana.
Hiyo tumefanyaje? Yaani kunawa siku zote kawaida ni mwisho. Kunawa.
Na chakula kikiandaliwa bila maji ya kunawa mtu lazima ule. Huwezi kuangalia chakula, lazima ule mwisho unanawa. Yaani hiyo iko hivyo. Hata mimi mwenyewe. Unaniandalia chakula bila maji ya kunywa, bila maji ya kunawa. Maji mwisho.
Nani hapa anatafuta funguo? Yuko wapi kasema? Mwenyewe naambia taifa kidogo. Kuambia wewe una
Twende sijaona mchape tena. Timing yako usiseme mkono hivi. Yaani tuone kabisa kama sisi tupate na sura kidogo. Mchape kweli. Twende.
Tunaondoka.
Haya, moja, tunaondoka wote. Mbili, tatu, action. Hapo hapo. Haya, mwisho kabisa. Unachapa.
Kwa mchicha mwingine.
Chape. Chape wangu. Chape, chape mama. Chape tena. Mkujie.
Sasa vipi? Mtoto amesemaje? Jamani mimi mwenzenu miguu ningewapeleka tu hospitali.
Siwa na mwenzako Mashavu. Siwezi kuvumilia mimi. Eh? Siwezi kuvumilia utovu wa nidhamu. Kama mmechoka kukaa hapa, haya, mnaweza kuondoka.
Baba, hivi kwa nini unaingia chumba cha watoto wako wa kike bila kupiga hodi baba yangu? Hivi ukitukuta tuko vibaya au ndo hatujavaa nguo na sisi wengine wa kunyanyuliwa kaa nguo imekaa upande.
We, nyamaza. Kaa kimya.
Sasa nyamazeni, kwani ameongea uongo hapo? Baba wewe umerogwa.
Yaani unaweza kutafuta wanawake, unatafuta wachawi unawaleta ndani na kichometa ndani nini nafikiri?
Ana kazi.
Kafuata tu ulisi basi. Hamna cha zaidi.
Urithi au uchumi. Nini hasa cha kurithi hapa? Kuna kitu gani ambacho anaweza karithi au kuchuma?
Sio hivyo babu.
Atachuma kitu gani hapa nyumbani kwangu?
Uchuma unampa shida baba, sio ulisi kuchuma.
Baba wewe kaja kuchuma hapa.
Ndio maana nimeweka zote,
Ndio maana umempa shida eh.
Kweli lakini.
nimeanzia kwako.
Ngoja niingizie kwangu tena. Baba wewe umerogwa. Yaani umerogwa kabisa wazi kabisa kabisa wewe umerogwa. Baba wenzako na wanawake wewe unatafuta mwanga unamweka ndani. Yule si mwanga jetilia anaruka kabisa yule. Sasa yule hapa amekuja kufuata kuchuma. Kama ulikuwa hujui kumaliza achume vyake.